Vipi?
Mke wangu ameniua.
Mbona sikuelewi?
Tami ananiwekea sumu kwenye chakula ili nife kwa ajili ya mali. Licha ya mambo yote niliyomfanyia yule mwanamke.
Embu calm down. Calm down. Niambie nini kinaendelea?
Ni mwezi umeisha sasa tangu tuanze kumpa sumu. Inabidi tuanze maandalizi mapema.
Cha msingi ni kupata tu hizo dokumenti za urithi. Haya mambo mengine ni ya nyongeza tu.
Yaani nachukia. Nilijua baada ya kifo cha Mama Tony mipango yetu ingeenda vizuri.
Dada bwana, wala hakijaribika kitu. Kwani umesahau kama baba Tony sumu ishaanza kumla taratibu?
Hata mimi namuona. Akafe tu.
Tami, huyu huyu mke wako?
Ndio. Yaani sikutegemea hii issue ya mali ingesababisha yeye kufanya maamuzi ya kuniua.
Ninaona kabla hujaongea zaidi, ni bora ukaenda hospitalini mapema kujua afya yako haraka iwezekanavyo.
Naogopa. Naogopa nitaambiwa nimebakisha siku chache za kuishi. Na ndio kwanza nimempata mwanangu. Siko tayari kuruhusu chochote kile kitutenganishe.
Ndio maana unatakiwa kujua hali ya afya yako. Baada ya hapo tutapanga nini cha kufanya.
Sawa. Ila nikitoka hospitalini nitapita hapa tuongee. Huyu mwanamke siwezi kumsamehe.
Sawa? Wewe nenda kwanza.
Ehe, vipi kuhusu hizo document? Maana niliongea na Pascal usiku, amesema amezihifadhi sehemu salama.
Hapa nadhani plan B ni kumtafuta tu mwanasheria wake.
Mwanasheria?
Ndiyo, kwa sababu hata kama Pascal atakufa, mwanasheria anajua kila kitu kuhusu zile mali. Cha kufanya hapa inabidi tumshawishi awe upande wetu.
Lakini sio rahisi hivyo kama unavyofikiria.
Dada, sasa hivi kila kitu ni pesa. Ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana.
Muna, vipi kama tukiongea naye alafu akakataa kushirikiana na sisi?
Dada, kumbuka sisi ni wanawake na ulisema huyo mwanasheria ni mwanaume. Sidhani kama anaweza kutushinda. Na kuhusu swala la kumshawishi niachie mimi.
Sawa.
Houseboy?
Kawaida.
Houseboy. Very good houseboy. And by the way, mpenzi wangu nimemkuta.
Mpenzi wako?
Hapana, mama yako mzazi. Yaani hapo uelewi nini? Uelewi mpenzi?
Nimeuliza tu kwa sababu sijui mpenzi wako ni nani.
Yaani wewe huna haki wala mamlaka ya kuniuliza mimi chochote. By the way, kaniandalie juice tena hakikisha ina sukari ndogo tu. Fanya haraka.
Butua.
Suzi,
Abi ni mfanyakazi wangu.
Tofauti na mimi, hakuna mtu yoyote wa kumwamrisha kumpa amri.
Lakini nilikuwa najaribu kumwelekeza majukumu yake kama houseboy. Does that sound bad?
Umekuja kama mgeni na sioni kama una haki ya kulazimisha kufanyiwa kitu. Pia nimesikia unamuulizia mpenzi wako. Mpenzi wako ni nani?
Suzy, matendo yangu yanaongea sana kuliko hata maneno yangu ninayotamka. Hem, jaribu kuelewa. Please.
We baba wewe. Tena uishie hapo hapo. Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote nje na urafiki wetu. Na kama dhamira yako ni hii, basi naona urafiki ni bora ufe.
Suzy.
Oya. Chapa hapa. Chapa hapa. Chapa hapa. Hakika leo Madam Suzy amenifurahisha. Watu kama hawa, hii ndo dawa yao. Eti
mpenzi wako yupo wapi?
Mpenzi hiyo ya nyoko.
Ya, karibu sana. Ni muda sasa mrefu hatujaonana.
Ni kweli, mara mwisho nakumbuka ilikuwa kama mwaka juzi hivi.
Ya, ni kweli. Vipi, umekuja na mheshimiwa au?
Hapana, yeye alitoka tangu asubuhi, hajarudi mpaka muda huu. Vipi, mmewasiliana?
Hapana, hatujasana muda mrefu sana na wala hata kukutana. Okay, basi mbona ugeni wa ghafla sana?
Hi. Naitwa Muna.
Daktari, hebu niambie majibu yanasemaje?
Punguza pressure Mr. Pasa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Naanzaje kutulia wakati nimekuwa nikilishwa sumu?
Ni kweli, na vipimo vinaonyesha kwamba baadhi ya mifupa ilikuwa ishaanza kuathirika na sumu ambayo ulikuwa umepatiwa. Lakini ondoa shaka, kwa sababu tayari ushafika kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya na utapata matibabu, utarecover, hali yako utakuwa sawa.
Unayosema ya kweli daktari?
Ndiyo. Na dalili ambazo tumekukuta nazo zinafanana kabisa na dalili ambazo tulikuta nazo marehemu Mama Tony.
Unamaanisha nini?
Kuna uwezekano mkubwa Mama Tony alifariki kwa kupewa sumu ambayo pia umepewa wewe, lakini madaktari hatukuweza kulitambua hilo.
What?
Ndio hivyo. Lakini pia kama unamfahamu mtu ambaye amehusika kwenye tukio lako, ni vyema ungemfikisha kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya uchunguzi, na akibainika kwamba ni yeye ambaye amehusika, sheria zichukuliwe dhidi yake.
Ama kweli kuna watu wengine nje wanaonekana kama kondoo, lakini ndani ni maafisi.
Itabidi uanze matibabu haraka iwezekanavyo, lakini pia ushauri wangu ni kwamba uwe makini sana na vyakula ambavyo unakuwa unatumia, kwa sababu hii sumu ambayo umepewa ni sumu ambayo ni kali sana. Ikija ikijirudia tena, kuna uwezekano wa kupoteza uhai wako, yaani umauti unaweza kukukuta.
Sawa daktari.
Kwa hiyo mwanasheria, huo ndo mpango wangu. Kama upo tayari kushirikiana na sisi, basi 10% ya mali zote itakuwa ya kwako.
Dada, mimi naona ni bora achukue 15%.
Mpo serious kweli na mpango au mmepanga na pasa mnipime uaminifu wangu?
Tunawezaje kuleta utani kwenye jambo kama hili? Kama huamini, niko tayari kukuaminisha hata kitandani.
Sijamaanisha hivyo.
Kwani kuna tatizo gani? Ukipata 15% alafu na mtoto mkali kama mimi.
Acha masiara bwana. Mwenzako nimeoa.
Nipo tayari kwa hata nyumba ndogo.
Je, mwanasheria, uko tayari kushirikiana na sisi?
Mpango ni mzuri na watamanisha sana. Mimi ni nani hata nikatae?
Sawa. Basi maelekezo mengine atakupatia mdogo wangu, ila kwa leo nadhani tumeishia hapa.
Okay, sawa.
Basi niandikie namba yako, tunaweza kupata chakula cha usiku pamoja.
Baba.
Unaendeleaje mwanangu?
Safi tu. Shikamoo.
Maraba. Kakako yupo?
Ndiyo yupo. Kaka. Kaka.
Mr. Pasa, karibu sana.
Naam. Asante. Tony, naomba utupishe kidogo. Nina mazungumzo na kakako.
Sawa.
Da, ndugu yangu, nimekutana na majanga makubwa sana baada ya kuachana hapa nilipoondoka.
Kuna nini tena?
Nilipotoka hapa na furaha zangu baada ya kuonana na Kingo, ile nafika nyumbani nimpe taarifa mke wangu, nilichokutana nacho kinatisha. Unaweza kuamini kuwa mke wangu ndo anahusika na upoteaji wa Tony? Na sio hivyo tu, na ameanza hadi kuniwekea sumu kwenye chakula.
Mungu wangu. Sasa kwa nini wanafanya hivyo?
Kumbe dhamira yake kubwa toka mwanzo ilikuwa ni mali zangu, na kuna uwezekano mkubwa hata marehemu mke wangu ameuliwa na huyo Yutami.
Pole sana ndugu yangu. Na kumbe ungempeleka Kingu maisha yake yangekuwa hatarini.
Ndiyo, yani Mungu ni mkubwa. Kama tusingekubaliana kwa sasa Tony asijulikane, huenda kweli maisha yake yangekuwa hatarini.
Mimi naona tumekuwa na bahati kubwa sana, kwa sababu umefanikiwa kujua ukweli hata kabla hujaambia kama Kingu amepatikana.
Binadamu ni viumbe wabaya sana. Mtu unalala naye, unacheka naye, lakini moyoni mwake anakuwazia kifo.
Na ndio maana kuna msanii aliimba, kikulacho kinguoni mwako, na siku zote adui yako huwa hatoki mbali.
Uko sahihi kabisa. Nilitaka nikupe hizi taarifa, na kwa sasa nilikuwa naomba Tony aendelee kubaki hapa mpaka pale haya mambo yatakapokuwa sawa, ndipo atakuja nyumbani.
Sawa, mimi sina tatizo. Na vipi kuhusu afya yako?
Naendelea vizuri. Nimeenda hospitali, nimeshaanza kutumia dawa.
Pole sana.
Ingia. Oh. Kumbe ni wewe, karibu.
Asante. Hapa nimetoka hospitalini. Kwa bahati nzuri, sumu haijanizuru sana mwilini. Hivyo Nimeanzisha matibabu.
Okay? Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilikuwa na ugeni wa ghafla hapa.
Wageni?
Ndio, mke wako na shemeji yako. Yeah, can you imagine? Yaani wanataka nishirikiane nao katika mpango wao wa kurithi mali.
What?
Habari ndio hiyo. Tena shemeji yako ipo tayari kuwa nyongeza kwa ajili ya malipo yangu.
Sasa wewe umewajibuje?
Nimekubaliana nao ili nijue mpango yao zaidi. Lakini unajua siwezi kusaliti ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu kwa kuwa mwaminifu. Pia kwa taarifa nilizozipata hospitalini, kuna uwezekano mkubwa sana hata marehemu mke wangu alikufa kwa hii sumu.
Unamaanisha hii mipango yao haijaanza juzi, ni ya muda mrefu.
Ndiyo, hapa cha kufanya ni kuandaa ushahidi kisha tukamatishe polisi.
Wakafie jela wapuuzi wakubwa. Kwa mpango ni upi sasa?
Hilo niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Naona madam umetulia.
Nilikuwa nakusubiria wewe. Kaa chini tuongee.
Natumaini sijafanya kosa lolote.
Kuwa na amani bwana. Kuna mambo tu nilikuwa nataka nikuulize.
Sawa, unaweza kuniuliza.
Uko kwenye mahusiano? Yaani namaanisha una mpenzi?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Unajua hapo mwanzo tulikuwa tunaishi kama maji na mafuta. Lakini kwa hii miezi tulioishi pamoja, najikuta navutiwa na wewe. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kukupenda na hisia zangu juu yako zinazidi kuongezeka.
Madam,
Najua imekuwa ghafla, lakini nilitaka tu ujue. Na siku ukiwa tayari kupokea hisia zangu, basi utaniambia. Sio lazima, hivyo kuwa huru kunipa jibu lolote.
Naona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina. Najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima.
Mume wangu, mbona unaniangalia hivyo?
Mke wangu, wewe ni mzuri sana.
Kuna nini humu?
Ni dawa. Nilipitia duka la dawa kuchukua dawa za maumivu na tumbo.
Sijisikii vizuri kabisa, na pia sina muda wa kwenda hospitali, ndio maana nikaona bora nichukue dawa pale.
Haina haja ya wewe kwenda hospitali. Naamini hizo dawa zitakusaidia tu.
Ndiyo mke wangu. Mbona nasikia vinanukia? Mmeshapika?
Yep, chakula kiko tayari. Nilikuwa naanza kupakua, ngoja niende nikapakue tule wote.
Sawa, hamna shida. Wewe pakua chakula, acha mimi niingie chumbani alafu nakuja tule mpenzi wangu.
Karibu chakula mume wangu.
Asante sana mke wangu. Sorry. Naomba nichukulie simu yangu ndogo pale ndani. Kuna ujumbe wa maana sana nausubiria. Asante. Mke wangu bwana. Chakula chako kitamu sana. Yaani kinaweza kamuua mtu kabisa.
Mume wangu, toka lini ukawa una utani wa design hiyo?
Uwe kula tu. Usinisikilize mimi maneno yangu. Nakutania.